Baba, kwani mtu akifa anaweza kumnunulia mtu zawadi? Hili lilikuwa ni swali kutoka kwa mwanangu wa miaka 5. Nilistuka kidogo kwani alikuwa anazungumzia mambo ya kufa. Ndio kwanza tulikuwa tumetoka kuzunguka huko Mlimani City kwa ajili ya kuwanunulia zawadi wanangu watatu, na tulikaa kidogo ili kunywa juisi kabla ya kurejea nyumbani. Nilimuuliza kwa nini anasema hivyo, lakini hakuwa tayari kunijibu. Aliniambia nimjibu tu, na nikamwambia hapana, mtu akisha kufa hawezi kufanya kitu chochote. Nilimuona alivyonyong'onyea na kila nilivyojaribu kumchangamsha hakuchangamka tena. Nilirudi nyumbani na kuanza kugombana na mke wangu, nikimwambia ni kwa nini wanangu wanazungumzia habari za kufa kipindi kile. Alisema hajui chochote, lakini nilijua tu ni yeye kawajaza ujinga wanangu. Nilikasirika sana na kila wakati niliwaambia wanangu wasiwaze chochote, kwani baba yao nipo na siendi popote. Siku zilienda na sikukuu zilikuwa inakaribia. Wanangu wote walikuwa na furaha kasoro Ana peke yake, yule ambaye aliniuliza kuhusu kufa. Kila wakati nilipojaribu kumpa zawadi na kumfurahisha, lakini aliishia tu kulia. Sikujua anasumbuliwa na kitu gani, lakini nilihisi kuna kitu. Mpaka wakati mwingine niliogopa na kudhani kuwa labda kwa kuwa ni mtoto kuna kitu kaoteshwa na maisha yangu yapo hatarini, lakini niliziondoa hizo fikra. Usiku mmoja nikiwa nimetulia chumbani, Ana alikuja chumbani kwangu. Mkononi alikuwa amebeba begi lake la shule. Alikuja na kukaa kitandani. Alikuwa analia. Niliacha kusoma kitabu na kumkumbatia nikimuuliza tatizo ni nini. Hakusema chochote zaidi ya kufungua begi lake. Alitoa fungu la hela ya shilingi 1,500. Zilikuwa nyingi kidogo. Bila kuzihesabu zilikuwa zinafikia kama 50,000 hivi. Alinikabidhi zile pesa. Nilimuuliza akazipata wapi na kwa nini ananipa, ndipo akanijibu, ni za kwangu baba. Nimekuwa nikizikusanya pocket money unayonipa na zawadi ili nikupe ukamnunulie dada Jeni nguo mpya. Yeye baba yake amefariki, hawezi kumnunulia zawadi kama unavyotununulia sisi. Hivyo anakuwa anavaa nguo mbaya kila sikukuu. Nataka umnunulie ili uwe kama baba yake. Mimi siwezi kumnunulia kwani mimi si mwanaume, siwezi kuwa baba yake, yeye hana baba. Nilikuta machozi yanaanza kunidondoka kama mtoto mdogo. Nimefanya nini? Niliwaza. Jeni ni mtoto wa kwanza wa mke wangu. Alizaa na mwanaume mwingine kabla sijakutana naye, na yule mwanaume kamtelekeza, hivyo mke wangu alikuwa anamlea yeye mwenyewe. Ingawa hakumwambia hivyo, lakini kama kila mtu alikuwa anajua baba yake Jeni alifariki, ndio maana alikuwa haji kumtembelea. Baada ya kumuoa nilianza kuishi naye. Ingawa mwanzo niliona itakuwa kawaida na ilikuwa nikimpenda sana Jeni, lakini baada ya mimi kupata watoto wangu niliwapenda zaidi. Nilimtenga na kusema kweli sikumchukulia kama mwanangu. Sikujua kama wanangu wanajua, kwani muda wote nilikuwa nawapa kila kitu na wanunulia zawadi huku Jeni nikimtenga. Mpaka pale Ana aliponipa ile hela ndio nilijua kuwa inawaumiza sana wanangu namna ninavyomtenga Jeni. Machozi yalinidondoka, uchungu nilioupata ulinifanya nijione kama mnyama. Hivi napata faida gani kumtenga mtoto asiyekuwa na hatia? Huyu si dada wa wanangu, kwani ni shilingi ngapi kumpenda huyo binti? Niliwaza mambo mengi bila majibu. Nilikuwa katika lindi la mawazo mpaka Ana aliponistua. Baba, utamnunulia nguo dada Jeni? Nilimwambia ndio, na kumwambia abaki na zile pesa nitamnunulia kwa pesa zangu. Siku iliyofuata niliwachukua wanangu wote na mke wangu, na ilikuwa ni siku ya kununulia mke wangu pamoja na Jeni zawadi. Mke wangu alishangaa kwa upendo uliomuonesha Jeni siku ile. Jeni mwenyewe alishangaa kwani nilikuwa ni mtu mpya sana. Alikuwa na furaha mpaka machozi. Kila wakati alikuwa na wasiwasi. Hata kuchagua nguo aliogopa alipoisikia bei yake. Hakujua nini kimetokea, lakini nilimuomba msamaha mke wangu na kumwambia Jeni, sasa nitakuwa baba yake kweli. Sasa najiona mtu mwenye furaha zaidi. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii fupi. Kama umeguswa na kisa hiki, basi ningeomba japo dakika moja uweze kushare simulizi hii ili kuwafanya watu wengine waweze kupata faida kupitia hili. Ninaitwa Simon Rwambo, ni mwandaaji na msimuliaji wa makala hii. Nikutakie siku njema na majukumu mema. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.